Akaniambia wewe kuja uchukue maiti yako ukazike.
Wow, that's so painful.
Anko yangu huyu akaanza kusema anataka kuuza shamba na iziuza shamba ikiwa na kaburi. Nitoe hizo, nitoe mifupa za mtoto wangu hapo niende nijue kwa nitazika, hataki kujua ama nitatupa ama itaenda kutengeneza sahani. Tulikuwa tunakaa vizuri but sasa ile machungu ya sister yangu aniambia ati wewe ulikuwa na mbegu moja, ulizaa mwingine, sasa kutoka hapa kuendelea wewe ni tasa. Nikaonaga huyu juu ndo aliniulia mtoto, nikaenda polisi na nikaandikisha. Sasa naona saa hiyo kufuata kesi bado ni ngumu. Nikaenda nikaambia mamangu nimetoka polisi, nikasema sister yangu ndo aliniulia mtoto na niko na OB ndo hii hapa. Mamangu akaniambia kesi ya familia ikuwagi mzuri, niache hizo mambo na nimsamehe, niache.
Yes, watu wangu wa power, my name is Kenyan PY kama kawaida. Niko maeneo fulani kama unavyoona, niko maeneo ya Mlima, niko Gatundu. Huku ni Gatundu North ama South?
South.
Gatundu South. Niko na mgeni mmoja mwenye tutakuwa tunapiga naye story. Kwa majina unaitwa nani?
Pauline Wangari.
Pauline Wangare. Kama mnavyoona tuko msituni, najua mnajiuliza maswali mengi, lakini tuko hapa sababu ya hii kaburi ya mtoto. Pauline Wangare anaambiwa aweze kuchimba hii kaburi na haiondoe hapa. Walikwambia aje Pauline Wangare?
Niambia nitoe juu wanataka kuuza hii shamba.
So tutakuwa tunapiga story na Pauline Wangare tuweze kujua ilianzaje ama ilifikaje hadi watu wanaweza kumwambia ama familia yake inaweza kumwambia achimbue mwili ya mtoto wake aipeleke sehemu nyingine. Atakuwa anatupigia story moja mbili kuhusu maisha yake hadi hatimaye tuweze kujua ukweli wa maneno. Pauline, karibu, wasalimie kidogo kwanza na utuambie pia mtoto aliyekufa hapa anaitwa nani?
Habari zenyu. Mtoto aliyekufa hapa anaitwa Mary Gathoni Wangari.
Alikuwa mtoto wangapi kwako?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Sawa sawa. Karibuni guys, tunakaa chini tupige story na muweze kufuatilia story kwa umakini. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Pauline Wangari. Kwetu ni huku Ruburi Gatundu South. Tumezaliwa familia watu watano na mama na baba. Kusoma nimesomea Ruburi Nursery kwa hapa nyuma, nikaenda Ruburi Primary kutoka class 1 mpaka 3. Nikatoka 3 hapo nikaenda Mbeshe, nikasoma kutoka 3 mpaka 8. Sasa kutoka hapo nikaacha juu wenye wako nyuma wasomeshwe. Sasa vile niliacha tukaanza kukosana na mam nini, nikakuja kwa shosho yangu, nikaona maisha huku ni ngumu
Nini ilikuwa inafanya mkosane na mama?
juu sasa nilikuwa namuuliza mbona mimi sijasoma na wao wengine unataka waendelee, mbona mimi hukuniambia niendelee venye unashinda ukiwaambia waendelee hivyo. Akaniambia juu wewe ni mkubwa, wewe ni wa pili, sasa lazima ungoje wengine wasome.
Alafu sasa ukaenda kwa shosho.
Nikakuja kwa shosho nikakaa na nikaona life ni ngumu juu kuna anko yangu hatusikizanangi, nikaenda Nairobi. Then nilienda Nairobi, nilienda Dagoretti.
Nairobi, ulipata aje network ya kwenda Nairobi? Kwa sababu huwezi toka uende tu Nairobi.
Tulipatana na msichana mwingine rafiki yangu akaniambia Nairobi, tuko tunafikiria Nairobi ni hapa. Akaniambia Nairobi hadi tunaweza fika mguu. Sasa sisi tukashika njia mguu tukaenda tukaenda tukaenda.
Ati Nairobi unaweza fika mguu.
Kutoka Gatundu,
Kutoka huku Ruburi Gatundu.
Ruburi Gatundu.
Tukaenda tukachokea Kenyatta Road. Sasa hapo tukaomba lift tukafika Nairobi. Anakuanga na aunti yake Dagoretti. Kufika tao tukaanza kusema tumepotea nini, tunaenda Dagoretti, tukapata msamaria mwema akatufikisha Dagoretti. Kufika huko tukapata anti yake ako na hoteli. Sasa alikuwa tutuma huko kichinjio, tunaendea nyama, tunakuja tunafanya kazi hapo. Sasa kwa hizo harakati nikakutana na baba ya mtoto wangu wa kwanza, tukaanza kudate, tukaoana, nikabeba mimba ya mtoto wake wa kwanza. Sasa nilibeba mimba, sijui nini ili happen, akaanza kuwa na madharau nini, tukakosana, nikatoka huko nikarudi huku. Mtoto wangu nikazalia hapa Karato dispensary, iko hapa juu ni level 4.
Oh, ulirudi home? Kwa nini?
Nilirudi huku juu saa huyo kijana ameanza madharau, kulewa, kunipiga nini, nikarudi. Mtoto nimezalia huku.
Sasa ukarudi ukiwa home na mimba.
Nikiwa karibu kujifungua.
Mom alikupokea aje?
Si mam shosh.
Shosho alikupokea aje?
Alinipokea vizuri juu hiyo time ndo hiyo time avocado zilikuwa mingi, alikuwa ameuza, sasa hadi hakuona kama ni shida juu unaona ako na pesa ya kunisimamia.
Nikakaa nikajifungua, akaniangalia vizuri. Sasa mtoto venye alifikisha 6 months, anko yangu akasema shosho yangu hawezi nilea na nilelee mtoto, niende kwa mama yangu. Nikakataa. Akaita anko yangu mwingine ako Nairobi akuje aniambie. Shosho yangu akamwambia kama huyu anaenda hadi mimi naenda, juu babu yake alikufa alisemangu mtoto asitoka huku, lakini saa kama unataka aende mimi nitamfuata. Nikamwambia shosho usijali, wacha niende. Nikaenda. Kwenda siku amemaliza miezi kama 2, anko yangu akapiga simu. Sasa mwenye aliitwa kuja wasaidiane kunifukuza. Akaniambia alipigwa na wakora, amedungwa macho, pole, nirudi huku. Karudi. Sasa mtoto kufikisha mwaka, nikaona sasa naweza enda home, niende nitafute hata kama ni kazi ya hoteli. Juu naona sasa hiyo nimetoka Amani sijafukuzwa. Nikaenda nikafanya kazi. Mtoto akiwa na mwaka na nusu, kaanza kurushana na mamangu juu sijui wewe kazi yako ni kwenda kuzaazaa. Sasa mtoto ulizaa ukafikiri utakuja kuniletea mimi wangu nimelea nimemaliza, wewe jisote vile utafanya.
Kumbe mtoto ulimwachia mama nyumbani?
Hiyo wakati sikuacha, akiwa na mwaka na nusu sikumwacha. Nikaenda Nairobi. Kwenda Nairobi, nikapatana na msichana mwingine anaitwa Fanis. Ni hawa majanki.
Majanki. Kuna watu wenye waelewi majanki ni nani? Ungetuelezea majanki ni nani?
Hawa wenye hujidunga dawa za kulevya, wenye wanakaa nje, ni street girl. Patana na yeye tukaanza kukaa huko kwa street. Mtoto wangu vile alifikisha miaka 2, nikapata tu na msamaria mwema akanibaia troli ya mayai.
Ulikaa street for how long?
6 months. Mtoto wangu akafikisha miaka 2.
6 months. Ni challenge gani ulikuwa unapitia ukiwa pale kwa street?
Kwa street ni kitu kama njaa, kuharasiwa na watu, mapolisi wakikuja unashikwa. Hadi sometimes mapolisi walikuwa wanakuja sana na majanki washtukangi, but mimi sikuwa nimeanza kujidunga hizo vitu, but vitu kama bangi nilikuwa navutaka juu zinavutwa, but kujidunga sikujidungaga.
Alafu tena wewe ni mtoto wa kike na tukikuangalia hivi tunakuona wewe ni mrembo sana. Kwa hivyo pale hivyo katika street wanaume wengi wakitaka kujua ni nini tu umebeba ama wakikutaka hadi kimapenzi, hiyo changamoto ulipitia?
Sitasema nilipitia, sikupitia juu venye nilienda huko kwa street, mwenye anauza hizo dawa ni bwana ya sister huyu mwenye sasa tulienda na yeye anaitwa huyo sasa Fanis. Sasa alikuwa anawaambia mkihara sio msichana mtaniona, but kuharasiwa bado iko na unaambiwa usijaribu kusema juu ukisema unaona huyo atashinda hapo, atakuja uza dawa zake usiku, ingie gari yake aende. Hadi ukiharasiwa unanyamaza tu.
Kwani alikuwa na gari? Majanki alikuwa na gari?
Pana mwenye anauza hizo dawa za kujidunga, mwenye anauza hizo dawa ni mtu ako na pesa, ako na gari hadi ako na Nissan za KMO.
Ni tajiri hivyo mwenye anauzia vijana dawa za
Mwenye anauzia majanki hizo. Akona ni tajiri juu hata kwa mfano muende tuseme chokora moja snatch simu, sasa atakuja uzie huyo na yeye huyo auze. Sasa unaona ako na pesa juu biashara zake ni mingi.
bado ni yeye, bado chokora na hao majanki bado wakiiba simu, wakiiba vitu vya maana bado tu na anabeba na bei kwa bei tu ya kutupa.
Watamletea juu ni mkubwa wao. Tuseme umemletea upewe hizo dawa mbili. Hizo dawa mbili za kujidunga ni 300.
Na ni dawa gani hizo?
Nyingine ya unga sasa unaweza vuta ikiwa kwa fegi, unaweza vuta uweke kwa fegi ama uweke kwa shindano ujidunge.
Haina jina.
Sijui ni tepe.
Tepe. Nakosoma.
Kete.
Kete. Oh. Ati zilikuwa zinafanywa aje hizo dawa?
Unaweza weka kwa fegi, si ni sigara, ushike uanze kuvuta hivi au kaunga kaingie kwa hiyo sigara uvute.
Na ya kujidunga
Ya kujidunga unaweka kwa shindano, unaweka tu maji.
unaweka maji. Sasa unakoroga, kisha sasa unachukua na silage.
Unajidunga. Unajidunga.
Na silage walikuwa wanapata wapi?
Silage kuna watu walikuwa wanaleta hawa wa serikali wenye wanakuja kuambia muache hizi vitu, ukitaka kuacha tumia kidogo kidogo, ndo walikuwa wanaleta hizo shindano juu wasipoleta watu watashia shindano na watagonjeka sana.
Sasa wanawapea sindano bure. Sasa after hapo hivyo hiyo maisha uliepuka aje hiyo maisha ya kutojidunga?
Sasa nikapatana na msamaria mwema akanibaia troli ya mayai na smoky na akanipea pesa ya kuanza stock.
Na
Sasa
Wow, Mungu ambariki.
Sasa nikaanza kuuza hapo Sarit Center. Sasa kwa bahati mzuri ama mbaya, kanjo wakakuja wakaibeba.
Wow, so painful.
Sasa venye waliibeba, mtoto wangu nikarudisha home akiwa na miaka 2 na kitu miezi 3 hapo. Kumpeleka, nikaambia mamangu nakuletea mtoto niende kazi, akakubali. Kulikuwa kitu dek. Tena nikafanya kazi ya nyumba dek Kasarani. Nikafanya kazi ya nyumba dek Januari, Februari nikapigiwa simu na sister yangu. Kaniambia wewe kuja uchukue maiti yako ukazike.
Wow, that's so painful.
Sasa sister yangu anakuwa na jokes mingi sana, nilibeba ni jokes. Nikapigia mama, nikamuuliza Tishiro ananiambia nikuje nichukue maiti yangu nikazike, kwani nini inaendelea? Akaniambia tuko hosi, hata mtoto wako amekufa saa hii hadi hajakaa sana. Nikamuuliza nini alifanya juu hata hamkuniambia. Akaniambia sister yako alipika chai akaweka chini akaenda nje kwa barabara akaacha mtoto kwa nyumba. Sasa mtoto akicheza akagonga chai ikamchoma. Akanyamaza. Sasa mimi nikakuja. Kukuja naona sina kwa hatuna kwa kuzika nini. Gukangu alisema tusei nisi, si nimekwambia alisema nisei toka huku. Sasa mtoto
Guka yako aliacha amesema usiwahi toka huku.
Sasa nikaanza kuhangaika kwa nitazika mtoto nini. Nikaongea na shosho yangu. Shosho yangu akaniambia kuja uzike huku. Sasa uncle yangu first born kusikia nazika huku, akaanza kusema ati huku tusilete takataka, ati vitu zimekufa zinafaa kutupwa, ati kama sina kwa kuzika nipe fisi ikule.
Oh, that's so painful. Pole.
Sasa ikakuwa ni kaa kesi. Ule anko yangu mwenye alikuwa amenifukuza akapigwa na wakora, tukampigia. Wanakuwa ma twins. Sasa akaita twin brother yake wakakuja, wakaenda kwa chief, wakaongea na chief. Juu chief alikuanga nikiambiwa nisitoka. Chief akasema huyu msichana hadi akataka kugawiwa huku anaweza gawiwa. Sasa huyu mtoto atazikwa huku cha lazima. Na mimi nikaleta mtoto wangu date 24 mwezi wa pili nikazika. Sasa kuzika ndo tukakaakaa.
Na matanga ilifanyikia wapi?
Huku.
Ilikuwaje? Kulikuwa na furugu ama kulikuwaje?
Kulikuwa na furugu juu hadi alikuwa anavuta bangi anakuja ananitusi nini. Kulikuwa na hard time hadi mamangu alikuwa amekaa nikaa anaweza pata depression. Sasa vile tulizika, tulimaliza kuzika kitu saa 8 juu tumesimamiwa na chief na maaskari wake na bado wako na shughuli zingine za kufanya juu lazima ashughulikie kijiji yake. Saa kuzika, venye tulizika tu kukaa huku, tulizika kaa tumeenda Naivasha.
Hamkukaa hata kidogo?
Hatukukaa, tulizika kaa tumeenda. Juu sasa ujui chief akaenda kenye kinaweza kupata. Sasa vile tulienda Naivasha, nikakaa kwa mama, nikakaa. Sister yangu mwenye alifanya mtoto wangu apasa akaanza kuniita tasa, sijui nini. We nikalikuwa naomba mtoto wako akufe juu hadi huwezi zaa mwingine. Nyewe nikanyamaza hivi nikaona yenyewe ni ukweli siwezi pata mwingine. Sasa ndo tukaanza kudate na kijana mwingine.
Nitakurudisha nyuma kiasi. Naivasha ulienda kwa nani?
Kwa mama yangu.
Oh, mama yako anaishi Naivasha.
Eh.
Alikupokea aje Naivasha?
Alinipokea poa juu tulitoka na yeye huku. After kuzikana tulienda wote, mimi, yeye, madada zangu. Kaenda tukaanza kukaa. Tulikuwa tunakaa vizuri but sasa ile machungu ya sister yangu aniambia ati wewe ulikuwa na mbegu moja, huwezi zaa mwingine, sasa kutoka hapa kuendelea wewe ni tasa. Nikaonaga huyu juu ndo aliniulia mtoto, nikaenda polisi na nikaandikisha. Sasa naona saa hiyo kufuata kesi bado ni ngumu. Nikaenda nikaambia mamangu nimetoka polisi, nikasema sister yangu ndo aliniulia mtoto na niko na OB ndio hii hapa. Mamangu akaniambia kesi ya familia ikuwagi mzuri, niache hizo mambo na nimsamehe, niachane na yeye, Mungu atampunish.
Na sister yako ni mdogo wako ama mkubwa wako?
Yako nyuma yangu.
Ako nyuma yako.
Eh. Sasa mimi nikaona yenyewe acha nisikize mam. Juu naona nikapata shida ndo nitakuta. Sasa nikakaa nikiitagwa tasa nini. Sasa hadi marafiki zangu wakikuja nasikia nikiitwa hivyo. Tiwe toka hapa tasa hii, uko na mbegu, ulikuwa na mbegu moja huwezi zaa mwingine. Nikakaa hivyo nikaona yenyewe ni ukweli sina mwingine, siwezi pata. Ndio nikapatanaga na baba ya huyu. Kaanza kudate, nikaenda hivyo. Nikabeba mimba ya huyu.
Mlipatana wapi na baba yake?
Naivasha. Na Tukaanza kukaa huko Naivasha place alikuwa amekomboa. Sasa nikikaribia kupata huyu, tukaenda kwao. Kwenda kwao mamake alinipokea vizuri vizuri sana. Sasa kukaa vile nilipata huyu nikiwa mshairi wa wiki moja. Mamake akakuja akaniuliza, "He, na Wangari unakuwa umefika class?" Nikamwambia 8. Akaniambia wa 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 wa. Mtoto wangu alienda kunyokotea vitu hajasoma huko. Nikamuuliza, mama, kwa nini unasema hivyo? Niambia hapana. Mimi mtoto wangu hata nilikuwa naomba Mungu awe mtu wa university kaa yeye. Nikamwambia masomo si issue, hadi naweza leo unanirudi. Akaniambia kama ile time ulikuwa na time ya kusoma hukusoma, sasa hivi unatoa wapi hiyo masaa ya kusoma? Sasa hivi si ulee mtoto. Nikamwambia sawa, acha nilee. Akaniambia hata kama unalea ulelee huku kwangu, wewe fanya aje? Toka uende kwenyu. Nikauliza, nikaambia kijana. Kijana kwenda kuuliza mamake, mamake alimwambia unajua niko na hii tumbo yangu miezi 9. Naweza sema kitu na ikushike. Wewe fanya aje kama hutaki maneno, peleka msichana kwao. Kijana akaona yenyewe ni ukweli. Na mimi bado nilikuwa na avoid kelele juu nasikia mama akipiga kelele nakutaga mtoto, si mimi itakuta. Nilikuwa na avoid. Kaenda kwetu. Kwenda kwetu kuna pesa nilikuwa nimesave zenye baba huyu sasa alikuwa na akiniachia, sikuwa natumia zote, nilikuwa nimesave. Sasa hizo ndizo nilitoa nikaanza kukula juu naona sasa siendi pahali, nimezaa juzi sijakaa. Sasa venye iliisha hapo ndipo sasa nilianza kupatana na maneno. Sistangu sasa alikuwa akinunua tuseme mafuta, anaacha kama ameficha, anaacha kama amefunua gas bana. Kwambie mamangu akasema yeye hataongea juu gas ni sistangu ana refill.
Ana refill na anaacha kama ikitoa gas kwa nini?
Si anaacha kama ametoa hii bana.
Oh, bana anaenda na bana.
Eh, ndio nisipike. Mafuta ya kupika naacha kama ameficha. Hadi kuna siku nyingine nikiosha nyumba nilipataka mafuta ya kupika chini ya kiti. Nikasema sitatoa juu maybe naweza toa nijiletee mambo. Sasa ikafika pahali hadi chakula ya kukula juu ndo mamangu vitu zake ni alipe nyumba, alipe maji na stima. Na kuna group anaendaga. Sasa naona pesa zake zitatosha hadi chakula. Sasa sistangu naye kazi yake ni chakula na gas. Sasa venye sasa alianza kunifichia. Kusa kulifika pahali hadi chakula maybe niende kwa marafiki zangu nikakule huko. Na saa hizo sijakaa, nimezaa juzi tuseme saa nikaa mwezi hivyo. Na hata siwezi enda kazi juu huyu mtoto ni mdogo. Sasa nikaanza kwenda kwa marafiki, naenda tuseme wakitoka asubuhi naenda nashinda kwa wenyewe. Nikienda kwa mabeshte wangu nikunywe chai huko, nikule lunch huko, sasa nikuje nijisort nilale hivyo na mtoto wangu. Sasa nilikaa nikaona hiyo mateso imekuwa mingi. Nikakuja huku.
Sasa ukatoka Naivasha ukakuja Gatundu.
Nikakuja huku juu huku shosho yangu haizinitesa.
Yesu wako alikupokea je shosho?
Shosho alinipokea vizuri.
Maisha ikaendelea aje? Unakuja kuna mtoto mchanga. Pesa, bado shosho ni mkongwe.
Sasa kufika nikapatana pressure zingine huku sasa. Sasa anko yangu huyu akaanza kusema anataka kuuza shamba na iziuza shamba ikiwa na kaburi. Nitoe hizo, nitoe mifupa za mtoto wangu hapo niende nijue kwa nitazika, hataki kujua ama nitatupa ama itaenda kutengeneza sahani.
Ati akakwambia uchimbue kaburi. Ni nini hasa inamfanya kwambia uchimbue tena kaburi?
Juu ameonja pesa ya shamba, amesikia ni tamu sana, anataka kuuza.
Unamaanisha aje ukisema ameonja pesa ya shamba?
Juu huko chini ashauza, sasa anakuja kama amepanda.
Anauza kidogo kidogo. Kwani hawezi uza ile shamba ikiwa na kaburi?
Alisema hawezi. Hiyo watu huzagi shamba ikiwa na kaburi, maybe lazima mtu atoe kaburi yake ajue kwa atapeleka ndo shamba auze. Sasa hapo shosho yangu alishtuka sana na akapata pressure na sukari hadi akaenda hosi, hadi tulikuwa tunafikiria ataamka juu alienda akaa hajisikii. Hadi tuliita daktari mwingine hapa akasema huyu sitatibu juu sioni kaa ataamka. Shosho yangu akaenda Gatundu akawekwa maji akaamka. Kuamka tukaambiwa ni pressure ilishuka yote.
Akakuwa na low blood sugar.
Akapewa dawa akarudi hakulala. Sasa hapo tumeng'ang'ana. Sasa Sahii ako poa.
Na saa hii sasa bado ameacha zile maneno za kukwambia uchimbue kaburi ama bado kuna hiyo pressure, bado anakupea hiyo pressure?
Iko juu hii shamba anasema hataki imalize hii mwaka kaa hajauza. Sijui mother in law wake asikii vizuri, anataka auze amlipie bill.
Mother in law.
Mama ya bibi yake sasa.
Mama ya bibi yake ndio mgonjwa.
Nataka auze amlipie hiyo bill.
Sasa ulikuwa unataka msaada gani?
Sasa mimi unajua hiyo process ya kutoa mwili hapo, hiyo ni process. Bado sina shamba ati naweza zika, maybe nitoe nipeleke place Karang'ata. Na sasa naona sizienda ati niamke siku moja ati niteremke hapo nichimbue. Nitashikwa. Sasa nilikuwa naomba nisaidiwe venye nitapata watu wa kunichimbulia nini hiyo process. Wenye atanipeleka na hiyo process, tutoe tuzike huko, aridhike venye nataka aridhike tu auze juu. Sasa naona tutaishi kubishana na sasa hapo kwa hiyo harakati ya kubishana tunaweza poteza hadi shosho juu naona tunamuongezea stress.
Juu pia sijaona shosho akiwa sawa kabisa. Nimeona kuna msongo wa mawazo.
Ako na stress juu unaona sasa shosho huku ananga say. Alisema isiuzwe, ananga. Yaani venye anaambiwa tu anakubali juu sasa naona hadi uhai yake anaijali juu sasa akabishana akatoe na huko wanapiganaga hadi na panga.
Wanapiganaga na panga?
Kuna mwenye ako huko ndani wana maanko zangu wawili sasa kuna mwenye alikuwa amepanda hizo avocado sasa ndo zikatwe.
Hizi miti zimekatwa za avocado.
Huyu mwenyewe mwenye alikuwa amepanda alikuja akachuna. Kuchuna akaambiwa hizo avocado nakwambia ndazikatakata zote, akamwambia katakata. Sasa alizikatakata huyu akaenda akatafuta panga kuja mkate. Naona sana nguvu ni mlevi juu hata yako na stress zake za maisha. Sasa venye alikuja wanapigananga na panga. Sasa hadi mwenye ako huku ni kama alichizi juu hizo stress hadi ashaikatwa kichwa. Amekaa Kenyatta karibu miezi 6 juu hii shamba tu. But mwisho mwisho chief alisimamia, shimo ikachimbwa. Tulichimba shimo asubuhi mwili ikiwa hapo. Ndio shimo ikachimbwa mwili ikiwa hapo, tukaomboleza, tukafanya zile ibada zinafanywa, tukazika. Sasa kuzika ndo tumekaa kaa, mchina mwingine akajitokeza mwenye anatengeneza damu. Akabai huko chini. Sasa venye huyo anko yangu ameuza huko chini, ameona pesa za shamba ni tamu. Sasa ameanza kusema kuja tutoe kaburi yetu wauze shamba juu shamba izinunuliwa na kaburi. Nilikuwa naomba wasamaria wema wanisaidie. Naweza nipate hata kama ni kazi, naweza penda kazi juu mimi ndio niweze kusaidia shosho kumpa hizo dawa za pressure, sukari. Juu shosho akajaribu aga, yeye ndo hope yangu. Sasa yeye akajaribu tu akuwe tu hayuko, mimi maisha yangu inaweza kuwa tu imeharibikia hapo.
Mtu atakufikia aje?
Unaweza nifikia kwa hii namba 0701 17 2002.
0701 17 2002. Italeta jina gani?
Pauline Wangari Gathoni.
Pauline Wangari
Gathoni.
Na nimeona shosho pia, shosho anakupenda sana.
Yeye ananipenda sana juu sasa akaniachilia na yeye ndo aliachia na kukangu. Kukangu alimwambia huyu mtoto asitoka huku. Ndo nimeachia juu mimi maisha yangu imekuwa tu ya kuteseka juu hata mamangu ashainitupa nikiwa mdogo.
Hiyo hujatuambia.
Ashainitupa.
Unaweza tunguzia venye ilikuwa?
Haya, mimi mamangu alinizaa kaa sijafikisha miezi. Alinizaa na miezi 8. Sasa kunizaa nilikuwa wale watu wa grow hanoni nini.
Like stunted growth. Ukuwa unakuwa ulikuwa like bado tu mdogo.
Sasa akienda kwa barabara anaambiwa na watu, kwani upei mtoto wako chakula na venye kamekonda. Sasa juu ya kuambiwa hivyo alikujanga akaniacha huku nikiwa mdogo.
Akakuja kwa shosho.
Sasa nikukaa alikuwa ananipea story. Sasa kukangu akanichukua, mamangu alikuwa anakaa place inaitwa Kakoe na huku Gatundu North. Akanichukua akanipeleka. Sikunipeleka Mamangu aliambia guka, nendeni mjue kenye mtafanya na yeye ama mtafute watu wao mumpeleke. Sasa gukangu akaonanga huyu mtoto nisipomshikilia huyu mtoto hana maisha sawa. Shosho yangu ndo aliachiangu mimi na gukangu.
Kwa hivyo shosho yako ndiye amekulea? That's why nashindwa, kwani shosho anakuprotect hivi?
Eh, shosho yangu ndo amesimama na mimi.
Hata to the time tumefika huku hivi, shosho alikuwa, oh, hawa ni watu wazuri. Hawa yani anatoa hiyo muonekano yenye
Eh, shosho yangu ananipenda sana.
Kwa sababu hata kupitia hadithi ya maisha yako umetajataja venye ungetaka hata kuishi vizuri na shosho yako.
Eh, shosho yangu in case niende hivyo nifanikiwe, siwezi muacha juu naona huyo anko yangu hujui kenye anaweza panga kesho, maybe akiuza hapo hujui what next, unaweza pata hadi ashamuondoa. Saa mi nikafanikiwa, siwezi muacha, naenda tu na yeye penye niko ndo nimuonange mara mingi.
That's amazing. Please tumsupport kwa hiyo namba, na kama uko na ile encouragement words unaweza tumia hiyo namba. Hiyo namba iko hapo hivyo kwa screen kumfikia, na pia tumsupport kupitia hiyo namba. Asante sana.
Karibu.
Tumependa hadi venye umetushika ugeni hapa hivi. Shukrani sana wapenzi watazamaji, asanteni sana kwa kuwatch hii video na mkafikia hadi hapa. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Amen.